Mikakati ya serikali, mikakati ya jamii, mambo kama haya wajua ni muhimu sana, sio? Sisi wenyewe sote ni huwa watu wazungu wanasema ni ma leaders, sio? Ni viongozi. Wewe ikiwa uko nyumbani ni mke wa nyumbani, wewe ni kiongozi wa nyumbani. Wewe ikiwa wauza vitu barabarani, wewe ni kiongozi cha mboga. Wewe ikiwa wauza samaki, ikiwa wavua, unadau, wafanya kazi, sisi sote ni viongozi. Kwa hivyo kuna kitu kimoja kama kiongozi kwanza huwa ni lazima tuzingatie, na sisi vijana tunasahau, ni hekma. Hekma, taadhima na lazima murespect. Muangalie mwenzako, umuone mwenzako kama ni mtu pia ana kitu ambacho anaweza kumpa yule mwingine, au sio? Sio? Na hicho ndo kitu kimenisaidia mimi. Mimi familia yangu ilikuwa si matajiri, na mpaka leo mimi si matajiri. Mamangu alifariki mwaka jana, alikuwa na ugonjwa wa saratani. Lakini kabla hajafariki alipata kuniona nikiapishwa State House Mombasa. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamtunuku, sio? Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi. Sasa ngoja tuendelee. Jambo la pili ni kuwa hapa nilipofika leo sikufika kwa ajili nilikuwa kwenye mitandao kutukana watu. Sikufika kwa ajili nilikuwa kijana kiongozi ambao natukana. Sikufika kwa ajili nilikuwa huko nje najaribu kupigana na watu. La, nilifika kwa ajili nilifanya bidii skuli. Nilisoma. Nilisema mimi msichana wa Kiswahili sikubali kukaa nyumbani. Nitakwenda skuli, nitasoma, ikiwa kupata scholarship nitaendelea, nisome, nifike university, nirudi. Miaka miwili nilikuwa sina kazi mimi. Miaka miwili, lakini nilijituma. Nilikuwa kwenda kule markiti nikitengeza mitandio. Sana sana watu wauza mitandio, sio? Nikasema lazima niangalie kitu gani kitafanya yale mitandio yauzike kuliko mengine. Nikawa na hii msemo waitwa Be Your Own Vibe, yamaanisha Be Your Own Vibes mwajua, lakini yamaanisha jiamini we mwenyewe na uendelee na maisha yako. Nika print kwenye mtandio nikayauza. Nilikwenda na World Center, si nyote mwajua Mombasa? Nilikwenda na World Center nikanunua ile roll ya mtandio, nikaenda markiti yakashonwa, nikaenda kwa printer, yani nilifanya hivyo hivyo nikauza. Second thing, nikauza chupa za maji. Nilikuwa niuza za environmental friendly niliuza. Lakini nikawa sina simu na mitandao. Badala ya kujiweka kwa mitandao kama msichana wa kike, niliweka business zangu hapo. Nikaanza kuuza. Kisha kitu kingine nikasema vile mimi alhamdulillah naweza kusoma, najua Kizungu and I can speak very well English. Yes, nilisema nitaanza kufanya video za kuzungumza kuhusu education. Wasichana na wavulana, vijana, lazima musome. Mukisoma ndio utajua mtu akija kukwambia hivi ama akikuchocha, utajua hiyo si sawa. Utajua ile elimu yangu yajua nini kibaya na nini kizuri. Sote tunataka pesa. Sote tunataka kulipa bili za taa, bili za maji, rent. Lakini niulize, leo mtu atakuja kukuchocha, atakupa 500 ama 1000. Hiyo 1000 itakaa mpaka miaka 5, 10. Lakini mwingine akija yuakwambia soma ama yuakwambia nenda huku ama fanya bidii skuli, hiyo si utapata mapato baadaye kama kijana. Mimi sitaki mniambie kweli, lakini kisha mwanienjoy tu. Mwanienjoy. DJ ngojea kidogo. Msini enjoy, nasema mambo ya kweli. Kwa nini nazungumza hivi? Manake nimekaa siku nzima hapa nasikiza vile watu wanavyozungumza, naona vile vijana wakiambiwa kitu, hey! Mtu mwingine akija kusema kitu. Sisi kama vijana imefika wakati tukatae kutumiwa kwa kupigana wenyewe kwa wenyewe. Mapigana na watu ambao tayari watalala nyumbani kwenye godoro na bershiti. Aha, wenyewe tu. No, tuseme la kweli. Wewe kama kijana leo waradhiwa uende nje umtukane mwenzako. Hapa sasa hivi kuntajwa, tunaona BBI nitajwa, mmoja anasema TB, mwingine anasema senator. Wewe ni the youngest senator, mimi am the youngest executive. Mimi ikiwa hamjui chief administrative secretary.
Mswahili wa Kiislamu kuwa deputy minister, eh? Kwa hivyo ukiona kuna msichana mdogo ambaye toka huko, maana ni pwani, kutoka huko pwani amefika kule, simu mtafute, muna mitandao, mi namba zangu za simu naziweka kila mahali, tutafutane, eh? So lazima nitakupa leo, lazima sisi kama watu wa Nairobi wanasema kuomoka, lakini mi lazima tuwe na akili, tusome. Ikiwa uko skuli, soma. Wazazi yani lazima wazingatie watoto wenu wasome ilmu ya madrasa na ya skuli ya kanisani yoyote itasaidia watoto. Vijana lazima tuwe na akili zaidi. Mimi sasa nakaa kwenye wizara ya ICT, sio ICT, boss wangu ni His Excellency the President. So itakavyokuwa vovote, sote kama Wakenya, heshima, heshima ni muhimu. Chochote ambacho unasikia ndani ya roho, chochote, ikiwa wewe unaona umedhulumiwa ama nini, jambo la kwanza ambalo pia Mungu atakufungulia milango ni heshima. Ujiheshimu wewe na umheshimu yule ambaye yuko kwenye kiti sahihi. 2022 baadaye, ama sio? Jambo la pili, hawa Youth Assembly, Lamu Youth Assembly na supporters wao, lazima sasa muwashike mkono, manake wao sasa watajifundisha zaidi, na ikiwa wataka, na nawaambia ofisi yangu iko wazi. Support you want, the support you will get. I am an assistant minister for youth. Karibuni. Jambo la tatu, Kenya ni mimi. Kuna kitu nimeanza, wangapi wamesikia? Nafikiri Lamu hamjasikia ama mumsikia? Mumsikia? Kenya ni mimi. Mwajua kwa nini ninaifanya Kenya ni mimi? Manake mimi tangu nizaliwe, tangu niwe kule Kuze, nilivyokuwa alikuwa kwanza sijihisi kama Mkenya. Naona mimi kama Mpwani, Mswahili nawekwa kando, siangaliwi, sifanywi hivi. Na najua wengi wetu wanafikiria hivyo. Lakini nikajituma nikasema sitaki kukaa hapo hapo. Kama kijana tuendelee, tufanye kazi. Ndio nimefungua Kenya ni mimi, tufanye nini? Nichukue vijana, tuwafundishe, tuelimishane na wazee wetu watufundishe kuwa kiongozi ni nini, kuheshimika ni nini, kuwa na hekima ni nini. Kwa hivyo nimekuja hapa, niko kwa siku kidogo Lamu, lakini nakuja nizungumze pia na vijana kuhusu Kenya ni mimi, niwaeleze pia Lamu County Assembly na zingine zote ziwe chini yetu, tuendelee, tusaidie vijana wapate kazi, waende skuli, pia wajiamini. Lakini kitu kimoja, tukatae kupigana kama vijana. We have to refuse. Na jambo la nne, mi wanaambia vijana democratic right. Leo wewe wampenda huyu, kesho umpendi, ni sawa, lakini mimi kama kazi yangu kuna kitu nitazungumza. Wajua ni nini? Hamujui? Niko katika serikali BBI. Kusema la kweli, mwataka kusikiza sikizeni, hamutaki hakuna neno, lakini mimi nitasema. Haina neno, iko uitake neno, lakini mimi changu ni kufanya nini? Isomeni. Italetwa kweli, tutasoma. Mimi sijakwambia uvote, nimesema usome. Sote pia mimi nitasoma. Na ikiwa tuaja civic education pia ije. Tusome, tukishasoma muelewe, kitu hamuelewi muulize, kitu muelewe msiulize, sio? Lakini lazima tuwe na hekima. Kunipigia kelele ama kupigia viongozi kelele, jamani. Sawa, shukran sana na Mungu awabariki.